Kwamba tunatakiwa tutengeneze mazingira watumishi wawe na amani, wawe na furaha, wafanye kazi yao vizuri. Kuna bwana mmoja napenda sana kusoma vitabu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Five Levels of Leadership. Kimeandikwa na bwana John Maxwell, mtaalamu mmoja wa masuala ya uongozi wa Marekani. Kwenye kile kitabu yeye anasema kwenye level tano za uongozi, anasema level ya kwanza ni inaitwa position. Position ni level ambayo kila mmoja anaweza kuifikia kwa sababu inatokana na title mtu aliyokuwa nayo. Pesa mtu anaweza kuifikia kwa kuchaguliwa au ameteuliwa au ameajiriwa. Ni kila mtu ambaye anaweza kuachieve hiyo position level. Lakini sasa kuwa na position hakukufanyi kuwa kiongozi. Yaani a position does not make a person to be a leader. Kuwa kiongozi ni kwenda nje, yaani kwenda mbali zaidi, utoke kwenye ile ya kuwa na title uende mbali zaidi. Akasema viongozi ambao wao wanategemea position yao waitwe viongozi, mara nyingi sana hawawezi kupata matokeo katika nafasi zao za uongozi. Akasema sasa viongozi wanatakiwa kwenda kwenye level ya pili. Kwenye level ya pili yeye ameita permission. Kwenye level hii ya pili yeye anasema kwamba viongozi wanatakiwa kutengeneza mahusiano. Viongozi ambao wanaifikia kwenye level ya permission ni wale ambao wanatengeneza mahusiano mazuri katika sehemu ya kazi. Na ukishatengeneza mahusiano mazuri, watumishi ndio haya ambayo katibu tawala ameyazungumza. Watumishi wanaishi kama ndugu katika mahala pa kazi. Watumishi wanaona shida ya huyu ni shida ya kwake yeye. Watumishi wanaona kwamba wanathaminiwa katika mahala pa kazi, lakini watumishi wanakuwa wametengeneza kuna kitu kinaitwa circle of safety, mduara wa usalama. Kwamba circle of safety ni kwamba yaani mtumishi anajiona anapokuwa kazini anakuwa yuko salama zaidi kuliko anapokuwa hata nyumbani kwake. Yaani akiwa kazini anajisikia ana amani. Na ukitengeneza mduara wa usalama mahala pa kazi, hauwezi ukasikia mtu mmoja anasema mwenzake, huwezi ukamsikia mnatengenezeana ajali. Maana yako wao hata kutengenezeana, yaani unatamani mtu fulani kwenye idara fulani asifanikiwe kwenye jambo lake, kwa sababu akifanikiwa wewe unapata wivu. Hayo mambo huwezi ukayakuta kwa watumishi ambao wametengeneza mduara wa nini? Mduara wa usalama. Lakini kwenye mduara wa usalama kila mmoja anamlinda mwenzake, na ukitengeneza mduara wa usalama inakuwa ni rahisi hata kukabiliana na threat zilizoko nje. Yaani sisi tunakuwa wamoja. Kwa jambo lolote lililoko nje yetu sisi ni rahisi kuweza kukabiliana nao kuliko tukigawanyika. Kwa hiyo sasa hilo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ndio kwenye level ya pili. Ndio akasema ukishatengeneza mahusiano mazuri hata watumishi wanakuwa wabunifu, kwa sababu hana stress. Dokta hapa, mtaalamu wa afya zetu za akili atatusaidia. Mtumishi hana stress, hana mawazo. Kwa sababu hana mawazo, kitu pekee ambacho atachukua anakifikiria, atafikiria kuboresha utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo hata kutoa matokeo yale ambayo yanayohitajika kwenye taasisi, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuweza kuyatoa. Sasa matokeo yake hapo tunaweza tukapata matokeo mazuri. Sasa ndio wanasema kwenye level ya tatu, ndio wanasema level ya performance. Kwamba ukishatengeneza mazingira mazuri ya kufanya kazi, ukishatengeneza mahusiano mazuri, watumishi wanakuwa wabunifu, watumishi wako tayari kufanya kazi beyond their normal limits. Wewe ulimwambia afanye kazi aishie hapa, lakini anaweza kujiongeza akaenda mpaka mbali zaidi kwa sababu anajisikia ana amani. Ukishafikia hapo hatua, utaenda kwenye level ya tatu, kwenye performance. Kwenye performance utaona matokeo mazuri, kwa sababu kuna watumishi ambao wanaridhika, wana furaha, wana amani, ni wabunifu, wanajituma, wanafanya kazi bila kusukumwa. Ndio unapata kwenye performance. Kutoka kwenye performance ndio unaenda kwenye level ya 4 mpaka kwenye level ya 5. Kwa hiyo ninachopenda kukizungumza, kwa nini nimetolea hii reference, ni ile mazingira ya kutaka kutengeneza mazingira mazuri sehemu ya kazi, lakini hasa ni mahusiano bora kazini ili tuweze kutekeleza majukumu yetu.